Kwa Mr. AU. So Mr. AU, in case uende AU anguke, unajua ukienda AU upite na ukienda AU fail, kuna advantage na kuna disadvantage. Mimi nitaweka hiyo advantage yangu moja in case you fail. In case you fail AU, we kuja tu hapa Kenya, tume hii Kenya umechezwa mara mingi. Kuja hapa Kenya we pia ugeukie Kasongo, mgeuzie katiba. Sahii hakuna mtu ajui tabia ya Kasongo ni gani, kila mtu anamjua, hadi mtoto anajua who is Kasongo. So in case ufail AU, we kuja hapa Kenya tukupee kura, upee Mr. Kasongo ende nyumbani, ende Sugoi. Hatumtambui sahii kama president, ameshindwa na kazi, na hiyo ndo itakuwa maombi yangu in case ufail huko AU. So far tujapata ndume wa kutosha mwenye anaweza pambana na Mr. Kasongo. Kuna wengine wako lakini wako kwa umbali umbali. Mi according to me natambua Matiang'i juu Matiang'i ni mtu mwenye huwa anasema na anatenda. Wakati alikuwa mkubwa wa masomo, mashule zilikuwa zinapakwa rangi ya yellow Kenya mzima, na hiyo wakati bado ilikuwa ilipata kama bado nafanya mtihani, hatungeiba mtihani. Alisema mtihani zisiibe. Wakati aliingia hapo hivi tu mtihani iko inaibwa, wenye walianguka walianguka, wenye walipass walipass. Kwa hivyo mi I believe in Matiang'i and naamini kwa Matiang'i will take Kasongo home. Hapo nimemaliza, acha niingie kwa hizo manguo fake za mapolisi, kwa lugha ya vijana tunaita makarau. So hii maneno ya polisi kuvaa manguo fake, hiyo ni kitu ilianza kitambo. Nao wenye wanakuanga na hizo manguo wanakuanga hata huko sehemu kama za River Road, ukitembea tembea ukitaka kukaa ni kama unakuja Country Bus, but Country Bus huwa wakaribu wanafika fika hapo Gikomba. Bahati mbaya sijui venye kuna maswali unaulizanga mtu kama yeye ni polisi, inafaa kujibu, kuna details inafaa kuonyeshe ili unajua kama yeye ni fake ama ni original. Nao mapolisi fake inawapea warning, na kama kuna mmoja wenyu hapa msikie na mpeleke message huko. Tukikupata unajifanya wewe ni polisi ndio unyanyase raia wa kawaida, ama ukule hongo ndio umwachilie aende, sheria itachukuliwa kwako, na before sheria ichukuliwe kwako, naomba uletwe hapa kwanza tukusalimie kidogo. Wakenya wanaumia na kuna polisi mwingine bado anaongeza stress juu ya wengine. Wachia polisi wafanye kazi yao. Utafanya hadi polisi onekane ni kama Kenya hakuna security. Mtu wote tu akiamka anaenda kwa barabara anavaa hiyo nguo fake, anaonyeshana ati yeye ni polisi. Hiyo tumekataa. Nikimalizia na hii dakika yangu moja, the same round now mtihani imeibiwa sana. Mi tangu nizaliwe sijaisikia. Since the day of creation mi sijaisikia mtihani imeibwa. Ya the same imekuwa mingi. Hao wenye walikuwa wamesimamia hiyo mtihani na wenye wamepeana leakage tunaitanga Mwakenya. Wakati nilikuwa shule tulikuwa tunaita Mwakenya. Hao wenye wamepeana hiyo leakage wachukuliwe hatua, wakamatwe, wawekwe ndani. Na hao wanafunzi wote wenye waliiba hiyo mtihani, kama sheria itachukuliwa, waangalie ukuta na wakule viboko wote na warudi shule warudie mtihani. Hiyo hatutakubali. Hiyo ndio inafanya tunakuwa hadi na mafake doctors wanashindwa kutibu magonjwa wana Google. Na kwa hayo machache naachia hapo.